Mapenzi.
Ishara ya tatu, acha nikwambie, wewe ukiona mwanaume yule, yani sijui nitamwekaje.
Hata wa kizungu ni sawa.
Yani namtafuta yule mwanaume kumweka. Yani mwanaume yani ile anakuona wewe ni tatizo. Ushamwona yule mwanaume ambaye anakuona yani,
Yani kila kikuona, shida yako ni nini?
Thank you.
Those are the words they use. Shida yako ni nini?
Shida yako ni nini? You are nagging.
Wauliza wanag, usipouliza wanafanyia kibri.
You are nagging.
Yani whatever you do, it is never enough.
It enough for him. Hapo pia mwenzangu jipende uende. There is someone out there mwenye anajua wewe ni enough. Mzazi wako mwenyewe anajua wewe ni enough. Ndio maana akakulea akakuweka hapa. So kwa hivyo ukiona huyu ambaye kila siku yani he finds a reason to make you mad, ama he finds a reason to paint you black, mama nenda.
Yeah, to make you mad. Maana wengine wanasema mimi ananifanyia vyote lakini hanipigi, kwa hivyo siwezi kutoka. Mtu kukufanyia makurusi lazima akuinulie mkono.
Aha. Utakuja jiua mwenyewe na mikono.
Mwenyewe, ama anakutilia sumu mwenyewe
Yeye anamtopoa kila siku.
kila siku.
Kila siku anamchimba, anauchimba moyo wako, anaichimba imani yako, anaichimba, anaichimba mpaka kutakuwa hakuna imani tena.
Na wanaume wanaopiga wanawake ama wanawake wanaopiga wanaume, hama mwanzo huyu hata usifikirie mara mbili.
Kofi lile la kwanza mama, timua mbio.
Timu mbio and never look back.
Never, never. Lile kofi la kwanza ndo huwa ishara.
Maana leo kofi, kesho panga, kesho kutwa mpanga.
Kesho ngumi mama. Nakwambia wanawake wamekatwa. Mtu anakuonyesha alama hivi, huyu ni mume wangu, nimeishi naye miaka 4, miaka 7, mwanaume amekuja amenikata hivi.
Naye. Na huko tu.
Ehe, ilianza vili vipi kile kikofi mama. Kesho kutwa mnakuja mnakatwa na mapanga hapa. So ukipata mtu ambaye anakuchimbia imani yako, yani amani yako haipo tena.
Naam.
Leo ameichimba, kesho ameichimba, mwisho wa kesho anakuja kuchipa 6 feet under na tunakuzika.
Na atachukua mwingine.
Ukweli.
Ile siku ukitoka ndani ya nyumba mwili wako umetoka, atakuwa kwanza kufungua milango na madirisha.
Sisi mwanzo unajua sisi mwanzo huwa tuko na disco matanga.
I need fresh air in this house.
Pale pale kwenye ile disco matanga.
Ndio.
Ehe, the love of his life atakuja kucheza kwenye disco matanga yako. Wewe endelea tu, usijali mental stability yako, usijijali, usijipende kama mwanamke. Tutakuja kucheza kwenye disco matanga.
Maana una hofu watu watasema.
Watasema.
Twaja disco matanga, twakuzika peke yako.
Mwenzangu.
Halo.
Hello Radio 47.
Yes, karibu sana kaka, unaitwaje?
Ni Vinci, niko Nairobi.
Ndio.
Naam.
Mimi ningependa kuchangia hapo ambapo bilionea mtarajiwa
Naam.
Ndio.
anasema kuhusu kupiga mwanamke, ambapo kiukweli kuna jamaa aliniambia ukiona mwanaume yampiga bibi yake, huyo mwanaume ni muoga,
Sana.
kwa sababu kiukweli mwanaume kweli kama wajiona jabari kweli lazima upigane na waume wenzako,
Ukweli.
sio kwamba wapigana na mwanamke, kwa sababu yule ni kiumbe dhaifu, yule ataka tu mahaba peke yake,
Ambao mke apigwi kwa gongo, upigwa kwa leso.
kwa sababu hivyo sasa, kwa sababu yani akifanya kosa mweleze kwa upole,
Yaani wewe ndio.
lakini endapo unapomuonyesha mkono, hiyo wamuonyesha unyonge wako.
Ukweli. Yaani umeongea kama wanaume 100 ndugu yangu.
Ni kweli,
Naam. Haya.
kwa sababu iwapo endapo atakuwa hakusikizi na heshima imepungua,
Ndio.
hapo itakuwa hakuna mapenzi tena. Kwa hivyo afadhali umuondoke kidogo kuliko kule kujifanya wataka kupigana, kwa sababu hiyo si suluhu.
Walai hakuna suluhisho inayopatikana kwa kupigana. Hata si wenyewe wa Kenya tumeona vurugu zote, lakini sasa hivi tumerudi kwa amani na mambo yanaendelea.
Endelea.
Ni ukweli.
Haya, asante sana basi kwa maoni yako. Endelea kusikiliza Radio 47. Tuko pamoja bro. Shukran.
Asante, asante, asante.
Na wajua orodha ya wanaume vitunguu inaendelea kuongezeka.
Ndio.
Mmoja asema walimu. Mwalimu wewe utakuwaje, utafanyaje mahusiano na mwanafunzi na walimu wenzenu kwa mkeo nyumbani?
Lakini sasa we
Walimu, masema kitunguu, orodha ya kitunguu walimu pale staff room.
mimi umeniona, umenisikia nimeshusha pumzi. We.
Maana ana mwalimu na ana mwanafunzi.
Na kila mpya ajaye yunaye.
Yunaye.
Kila mpya ajaye yunaye. Kweli hao ni vitunguu kweli.
Vitunguu kweli. Kuna mmoja sema ni stiri dada, kuna waganga. Sasa kwani
Huyo hata angetupigia simu tujue kulikuwaje.
tujue kwaje? Huyu ni tumpigie sasa.
Mpigie jamani tujue huko kwa waganga.
Alijuajuaje ganga?
Waganga pia ni wanaume vitunguu. Dunia ina mambo hii. Kama mwanamke mambo, unaambiwa mwanamke mambo.
Mambo haya.
Ndio haya. Mlifikaje fikaje mpaka
Sasa huyo mganga amempeleka shida zako, mume wangu hanipendi, sijui nini nini, akwambia basi haya njoo.
Njoo.
Sasa ndo amekusaidia ama ndo akumaliza kabisa?
Wewe si ulikuwa unatafuta mapenzi? Si umeyapata hapa? Ulikuwa unatafuta nini? Mume wangu hanipendi.
Nipendi,
Ni hapa tu kitunguu changale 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 changale, njoo. Unakuja unakaa.
tiba ni mimi.
Tiba ni mimi. Mwingine akija tiba ni mimi. Atupigie bwana huyo tujue mganga inakuwaje ni mwanaume kitunguu.
Na Mami Franci, kuna masuala ya wanawake wengi wana hofu kutoka katika mahusiano.
Ndio. Ndio. Mhm.
They are afraid to start over.
Okay.
Wanahofu, sijui mimi ninazoea nitaishi Karen, naishi Muthaiga, kwa hivyo nimvumilie mpaka nife hapa hapa, maana nikitoka rafiki zangu kina Mami Franci na kina Mwanaisha watanidunisha.
Mhm. Mhm. Oh, si ndo tulikuleta hapa duniani? Sisi ndo tulikuleta hapa duniani?
Bila shaka ulikuja peke yako.
Ndio. Sasa maamuzi ni yako mwenyewe.
Mhm.
Ehe. Usipokufa kwa mikono yake, utakufa kwa mkono wako mwenyewe.
Naam.
Na pale starting over inaanza wewe mwanamke, unajipenda?
Naam.
Wewe mwanamke unajiamini? Unajua mimi nikijiamini siwezi taka dharau.
Mhm.
Mimi vile najiamini hivi, siwezi taka sinyaa za kila siku zinanipita hapa.
Mm. Siwezi kwanza. No, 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 no. Najua kujituma, najua kujitafutia, najipenda, najiheshimu na Mwenyezi Mungu mashallah.
Ndiyo. Ndio hapo. Ehe, anakuonekania.
Na pua yangu kubwa hii hii, kuna jamani au jamaa aitamani ipate tu.
Anaitamani pale uende ukampumulie masikioni nini?
Ukampobile
Hiyo hiyo pua yako. Sasa kwa hivyo tunaanza pale. Jipende, ujiamini.
Naam.
Na mwanamke kuwa na mahali pa kwenda asubuhi.
Buhi. Hapo umesema neno Mami Franci.
Ehe. Hapo. Ehe.
Hapo umesema that is the biggest fear ya wanawake, ama tunazubaishwa. Kwa mfano, mume wangu ana kazi kubwa, apeleka gari kubwa, ana mali chungu zima, kwa hivyo sina haja ya kufanya kazi.
Ndio. Ehe.
We
We. We. Kitanuka.
toka mwanamke, toka asubuhi, toka, toka, hata kama ni kwenda kuchonga viazi, toka.
Kitanuka. Nakwambia nenda, nenda. Umuonyeshe yule mume wako, ukitoka na mimi pia naenda kutoka kutafuta. Mume wangu nimeleta shilingi 50.
Bila hata kama hutaleta, lakini ajue huyu enda hali
Uone. Unatoka unaenda mahali. Kuwa na mahali pa kwenda hata kama ni kibarua mwanamke, heshima itadumu ndani ya ndoa yako. Maana anajua huyu nikimwacha hapo sahi sahi
anapa kwenda.
anapa kwenda.
Lakini ya nipe nipe nipe, unaenda wapi?
Nipe kila siku. Unaenda wapi wewe?
Kwa nini?
Mwanzo mimi mwenyewe najua wewe yatima.
Mwanzo nani atakutaka?
Una mama, una baba. Uenda wapi? Nishakuzalisha watoto watatu.
Watatu, ndio wapi?
Waanzia wapi? Lakini kuwa na kijikazi uone kama atakufanyia hizo dharau.
Hata kama ni shilingi 200 heshima itakuwa.
Heshima itakuwa, itadumu ndani ya nyumba.
Maana kama ni wakuomba kila siku nipe, mwisho atakwambia unataka kwenda, si uende.
Uende.
Wewe mwenyewe huwezi hata kujinunulia chupi.
Tena ukae ukijua si siku moja atakwambia hivyo kila siku.
Kila siku
Kwenye kosa lolote dogo atakalofanya yeye itakuwa si uende.
uende.
Yaani yeye amekosea lakini wewe unarudi unanyenyekea unaomba msamaha. Hakuna kitu kinaniuma kama hicho.
Maana huna namna. Kwa sababu huna namna.
Ndio. Lakini mwanamke
Unamtegemea yeye, kambe Mwenyezi Mungu.
ndo hapo.
Lakini mwanamke, take the risk.
Ehe.
Ruka dadangu.
Uone utafika wapi.
Toka juu ya gorofa, nenda kwenye kibanda cha mabati
Nakwambia anza maisha kwa nyumba shilingi 500, kigodoro chako cha shilingi 700 na jiko lako la utambi la mafuta taa.
500. Na jiko lako la utambi la mafuta ya taa.
Uone Mwenyezi Mungu amekuandalia nini.
Nini?
Mwenyezi Mungu anapenda nafsi ambazo zinazojiamini. Na wewe kama mwanamke ukiwa na, yani unajiamini wewe mwenyewe, uko na wewe na Mungu wako na watoto wako, kuna kitu kinakutisha hapa duniani jamani.
Maana nasema kuna swala tunazungumzia mambo ya, tunasema mwanamke panda mbegu.
Ndio.
You know, you must give God a reason to bless you.
Thank you. Thank you. Wewe ndo pale tunakuja, Mungu ni Mungu, yani Mungu nibariki na gari kubwa. Gari kubwa hilo naona kazi mwenzangu utalijaza nini?
Ni panda mbegu kutoka katika juu ya gorofa kwenda kwenye kibanda cha mabati, kulala chini, umepanda mbegu.
Ndio. Hapo.
Uamke Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, basi nimeacha yale yote.
Ukweli.
Wewe ndio uliniweka pale na ndio umenitoa umenileta hapa.
Umenileta hapa.
Niinue.
Ehe, na amani yako ya roho. Let me tell you, there is nothing good like inner peace.
Amani yako ya roho. Yes.
Yani amani ya roho, ukipata amani ya roho mambo yani yananyoroka.
Hata kama unakula bila chumvi, unakula chumvi, kama you have the peace of mind, wewe ni mfalme, ni malkia in your own space.
Nakwambia. Ndo hapo. Ehe, lakini ukiwa umeshakorogeka mentally, there is nothing you can do. So save your mental situation and go. Start from somewhere. Kama we ni mwanamke, kama we ni mwanaume. Unajua pia kuna wanawake toxic huku nje.
Ehe.
Tusilemee upande wa wanaume, kuna wake vivuruge.
Na wanawake vurugi.
Yani mwanamke yani toxic, yani mpaka unashindwa ni nini hiki.
Yes. Mwanaume wewe usingojee ajitoe hai ukimwangalia ukaanza kulaumiwa una roho mbaya.
Ehe. Una roho mbaya.
Imefika kile kiwango, mwambie dada, nimejaribu lakini alhamdulillah imetosha.
Ndio. Ehe.
Sasa kibanda chako hiki nami niache nikaangalia ya ulimwengu.
Acha mimi niende. Ehe. Nikaangalia ya ulimwengu huko nje nimewekewa nini.
Kama kuna watoto tutajua vile tutakavyolea. Actually when you are living in such a toxic relationship, wale watoto pia mnawaharibu.
Tutawalea.
You are destroying, damaging your own children.
Ukweli.
Kwa nini msi achane tu?
And it's a very bad picture and huwa inakuja wale watoto wakija kikua, ile picture inabakia ndani ya memory zao. People don't know that, but childhood trauma is a beast pia.
Naam.
Yule mtoto wako umemweka katika ile situation, anaona mamake anatukanwa, anaona mamake
Babake wanapigana.
wanapigana, ama baba wewe kila siku ukija leo umetiwa mbao, kesho mwanamke amekurushia sufuria, sijui ni nani. Wewe unadhani mtoto wako anasikia aje? Haya, mwisho wa kwisho ndo ile mmepigana mpaka mmekuja mmenyongana, ama mmepigana mwingine ametoka huyu mwingine amemeza sumu.
Ngana.
Yule mtoto wako mfikirie. Wewe ambao umesema nabaki hapa kwa sababu ya mtoto, sasa mfikirie yule mtoto ambao umebaki kwa ajili yake, atabaki na nani?
Maana nakuregesha katika ile video, by the time a person awe ni mwanamume ama ni mwanamke ameona mwenziwe anajaribu kujitoa uhai, yuenda na ashtuki, hiyo relationship ilikufa kitambo.
Ndio. Ndio. Ehe. Kitambo, yani hata ungeinyunyizia maji.
Ilikuwa yangoja mazishi tu.
Ndio maana yani maziwa pia alikataa.
Ilikataa. It was a dead relationship.
Yale maziwa, it was a dead relationship, and at this point Mwenyezi Mungu alikuwa tu amesema angalia we njoo tu bwana. Maana hapa nimekuambia utoke, haujatoka.
Hutaki.
Hapa mmekuwa tu mna vitisho left right and center, left right and center. Acha tu nikuonyeshe huyu mume wako ni mtu aina gani. Hana roho, ni katili, na wewe umetaka kuja kwangu, njoo.
Njoo.
Njoo uingie huko mali nitakupeleka. Basi.
Kwa hivyo hakuna mshindi.
Hakuna mshindi pale.
Wote wawili, marehemu na aliye hai, wamepoteza. Na yule aliye hai yuko more damaged saizi hata kushinda kwenda mbele za haki.
Wamepoteza kweli. Ukweli. Because sahii mimi sidhani kama yuko sawa sawa. Yule mwenye aliwatch anamchukua video mwenzake mpaka anakunywa simu, anatoka mapovu, yani mwanamke anaumwa, anajigaragaza, yani and you did nothing. You cannot be okay.
Anahitaji, fikiri sijui ni maombi.
Yani counseling itachapwa pale.
Maana hata yule mwanamke anayemfuata atakayekuwa naye pengine hana salama.
Ukweli. Na wewe kama ni wewe mwanamke ambao umefuata na umeona hii video mwenzangu,
Kama anaweza kuangalia, maana yatamfika mwanamke yule, yatakufika hata wewe siku moja.
labda wawe wamepatana majangili wawili.
Sisi wanawake ni madada, tunashikana kwa utumbo hivi.
Ukweli. Ehe.
Ukimwona mwenzio amemfika, usimcheke, usisherekee, ama ukajiingiza ndani ukasema mimi nitakuwa bora.
Usimcheke, yatakufika pia na wewe. Mimi nitaweza, ukajipigia kifua.
My friend.
Ndio yale yale ya Diamond na wanawake wake.
Wale wafuata nini nao vitunguu.
Ndo hapo. Diamond kitunguu tosha yule jamani. Yani tumo.
Lakini tumo tu.
Diamond yeye ndo muongozo wa kwanza. Wakiitwa wanaume vitunguu, wanaume wanaoliza wanawake, Diamond awe mstari wa mbele, wengine wamfuate nyuma.
Mbele.
Maana na nyinyi wanawake mnafuata nini hapo?
Nini?
Vimbavu viwili.
Nitalia.
Kwi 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 kwi, akiniachili na umeachiliwa.
Ndio achiliwa.
Haya sasa. Ehe, alikuja Wema, akatoka akaingia Zari, akatoka akaingia Hamisa Mobetto, akatoka mama we, wale tunaowajua, akatoka akaja msichana wetu mrembo jamani kutoka Kenya.
Wale tunaowasoma, tunaowajua. Kiuno cha nyuma.
Nakwambia akaachwa. Bwana anasema ndio kila ninayomwambia kwangu hakupenda makalio, amekifuata kifua. Aha, haya mwacha akae kwenye hicho kifua.
Aya. Lakini jamani, wanawake wanaume katika mahusiano, do not wait mpaka tunagongea msumari wa mwisho.
Ndio. Ukweli.
Because mimi wanajua kuna maswali mengine, kuna swala la cheating. Unajua tu kuligusia hilo.
Ehe. Ukweli, ukweli.
Miongoni mwa ishara za kwamba lazima wengine wanaume wote, si wote, baadhi yao tuseme. Sasa tukaamba wamepitia katika kundi la wasioaminika.
Ndio.
Kuna baadhi suruali zao ziko magotini.
Wewe unasema magotini hata zilishuka.
Zilishuka, hazishiki kiuno, hawavai.
Hawavai, hawavai kabisa.
Mketisha chini safari ya kwanza msamehe, ya pili msamehe, tatu mwambie baba tuzoeane.
Msamehe, angalia tusizoeane.
Kuwa na msimamo, unabaki ama unaenda.
Ama unaenda. Ndio pale kuna wakati mimi nilisema mtu akikuchiti, mimi kwangu mimi Huwa anajipatia option mbili.
Naam.
Umenikosea, option hizi, nitoke niende bila kuangalia nyuma, ama nibaki hapo nijipange, nikikuangalia tabia yako hubadiliki, mama natimua, Tukutanie mbele.
Tukutanie mbele.
Hizo option mbili huwa nimeziweka wazi.
Ukioa Alhamisi nami nitaolewa Ijumaa.
Yani naiweka moyo huu, moyo unaweza, nikitoka unaweza, hauwezi, acha nikae niupoze, unitendee la pili, la tatu, la nne nangoja nini mwenzangu, moyo wangu ulishapona. Na kishika njia naenda.
Lakini Mami France, mume uuma.
ndio Asikwambie mtu mume mchungu.
The pain.
Sikilia kwa mwenzako.
Yasikupate.
Ukisikia mtu ameachika, sikilia mbali. Mume ni mchungu mama.
Wenzetu wasikia vile tunavyosikia, ama huwa wanafanyia mambo tu mchezo mchezo.
Yaani hata sijui wanaume wana miroho ya aina gani. Yaani mimi ni, yani ukisikia tu lile jina limepita tu hivi, amekufanyia, yani unasikia unaumwa. Wanaume wenyewe wamuumwi.
Yule tunavyo, yani mimi tamani Mwenyezi Mungu angewapatia tu nusu
ya vile tunavyoumwa
vile tunavyoumwa sisi. Pengine kila mtu angekuwa na heshima zake.
Ama sisi ndo nani anaitwa nani? Hii Eva alipatiwa uchungu wote.
I think we invest too much in a relationship.
True. We give it all out.
Tunapeana kila kitu, Hatujibakishi.
Kila kitu. Nakwambia mtu unapeana mpaka nywele za mwisho. Wewe bakisha nywele zako utaanza kuanzia.
No, we need to change this. Wanawake tafadhalini, usipende sana. Raha kupendwa.
Ukweli. Lakini unajua katika sisi kuna kitabu ambacho kimeandikwa, lakini mimi sikijui ni kitabu gani.
Naam.
Mwanaume anafaa kupenda Zaidi.
zaidi. Si kitabu ni kweli.
Ni
Mwanamke oana na mtu, shirikiana na mtu anayekupenda zaidi.
Ndio, zaidi.
Usimpende mwanamume zaidi ya vile anavyokupenda.
We utatokomea.
I swear.
Wallahi.
Mimi nakwambia from experience. I'm not saying I don't love my husband. I love him too much. Lakini ananipenda zaidi.
Ndio hapo. Lakini kama ukijua mwanamke ukimpenda yule mume wako zaidi ya wewe, mama, tunapiga randa sanduku lako.
Utaumia. Pole pole.
Tunapiga randa.
Maana ukimpenda zaidi ya vile unavyojipenda, ndio atakufanyia makuru.
Makuru.
Umwambie ni sawa.
Ndio, dharau.
Akutwange kofi ni sawa.
Sawa.
Dharau ni sawa. Akuletee mwanamke mpaka mlangoni ni sawa.
Unapigana tena na huyo mwanamke Na yeye.
Mwanamke bala kupigana na yeye.
Jamani, vina nini hivi jamani? Jipende.
Jipende.
Na uhakikishe upendo wa mume wako ni mkubwa kuliko ule wako.
Maana ukishajipenda kidogo tu, heshima inarudi.
Inadumu.
Because now anajua you can survive without him.
Nakwambia kama una mtu wa kupenda, afadhali upende sufuria na vijiko. Usimpende huyo mwanaume sana. Upendo uwepeleke kwenye sufuria, vijiko, masahani, makate, basi.
Hayo mengine,
Huyo mwanaume mpatie 50%, 50% ujue unaipeleka wapi.
Hata 50 nyingi. Mapenzi ya mwanamke 40% ni mengi sana.
We.
Nikuhesabia 40%. Shughuli ya kwanza mpe, usimnyime. Ndio asipate sababu.
Hiyo ni halali yake.
Hiyo halali yake mpe. Kama unaweza kupika chakula kizuri, mfanyie. Kuwa msafi, maintain your home, maintain your house, maintain happiness. Akija akikuona tabasamu ipo. Si ndio? Mzungumzie, bembelezaneni, nong'onezeni, do things together.
Ndio.
Isipite 40%.
Isipite. Umesikia? Mapenzi mwisho.
Maana ikipika 50 inakuwa sasa mko 50-50.
Hapo.
Mnajaribiana sasa.
Mnajaribiana imani. So mapenzi ya wanaume tumesema ni 80%, ya wanawake ni 40%. Wewe mwanamke ambao unatusikiza huko nje, usipeane mapenzi zaidi ya 40%, tutakupata na tukuchape, tukuregeshe.
Utatundikwa kwenye kamba.
Yani tutatafuta kitu kingine. Nimesema kama huna mahali pengine pa kupeleka mapenzi yako, penda vikombe vyako, masufuria yako huko nyumbani.
Maana unaambiwa she's weak. Sisi wanawake mapenzi tukipenda sana yanatulegeza.
Ndo hapo yanatulegeza zaidi. Yani anatuvunja vunja.
Mwenyewe nampenda. Wewe leo sema kupiga nenda kwako.
Hapo, ngoja.
Nampenda.
Hapo umefura jicho, huoni mama.
Jicho.
Mkono ni hapo umetiwa plasta.
Lakini I love him.
Unachechemea ukitembea. Nampe wewe.
Wampenda nini?
Wewe, nimekwambia huo upendo mwingine, tafuta visufuria na vijiko vipende.
Aki.
As simple as that.
Forgiveness jamani. Tutakaporudi, maana kidogo nataka nisome matukio kwa ufupi. Maana naona wanahabari wenzangu wanajiandaa. Unajua mazungumzo ile pia nimepunguza mziki. Nasema mziki tutacheza.
Maana hili ni
Hili ni zito.
Ni jambo zito limetufikia.
Ifikapo mwendo wa saa 5 kamili, Beatrice Maganga anaingia na saa 6. Mwalimu mmoja afariki dunia kufuatia ajali ya barabarani katika kaunti ya Kirinyaga, na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amshtumu Raila kwa kuendelea kuipa serikali masharti makali makali. Hayo yote ni mwendo wa saa 6 kamili. Endelea kutegea Radio 47, uko nami Malkia Chidzuga na